Katika kutengeneza biskuti zetu tutakuwa na unga kikombe kimoja, sukari ya unga nusu kikombe. Utachanganya vizuri, na kama hujaangalia video hii ya kutengeneza sukari yako ya unga, nitawekea link kwenye description box ili uweze ukaangalie hii recipe. Na utaanza kukanda na mafuta ya kupikia nusu kikombe. Utaanza kukanda taratibu, na kama upendelei sukari nyingi unaweza ukapunguza sukari. Utaendelea kukanda hivyo taratibu. Basi unga wako unatakikana uwe kama hivyo, usiwe kama chapati au mandazi, takiwa uwe unapuputika. Utaanza kutengeneza shape zako. Na kama umependa video hii mpaka hapa tulipofikia, please naomba ulike, inasaidia sana kwa ajili ya channel yangu, na subscribe kama huja subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila nitakapokuwa na upload video zangu hapa YouTube. Utatengeneza shape yako kama hivyo, ni rahisi hizi shape. Utaweka kwenye frying pan na utaanza kutengeneza kishimo katikati kwa kutumia kijiko, lakini sio lazima. Utaoka kwa gas, unaweza kutumia makaa ama oven, na utabake kwa muda wa dakika 35, itakuwa tayari mpaka 40, na kwa moto mdogo mdogo sana, maana zitaungua. Kama unavyoona hapo hivi biskuti zetu ziko tayari kwa dakika 35 kwa moto mdogo, umeona hazijaungua na ni crunch vizuri. Kwenye kudecorate tutakuwa na chocolate kiasi tu, sio lazima, lakini utachomvya biskuti yako kwenye hiyo chocolate design kama hiyo. Umeona, utaweka pembeni. Utatengeneza tena style yoyote ambayo utakayoipenda na utakayoiona rahisi kama hivyo. Unaweza ukaweka kwenye piping bag chocolate yako na ukaanza kudecorate vizuri, ila sio lazima. Kama unavyoona hapo, utaweka vipipi, lakini sio lazima kuviweka. Basi biskuti zetu ziko tayari kama unavyoziona hapo. Ni tamu, ni tamu sana na ni crunch vizuri sana kama unavyoona, na zimeiva vizuri ndani. Asanteni sana kwa kuangalia channel yangu mpaka hapa tulipofikia, na washukuru sana. Ni follow Instagram @GeorgeBrian, Facebook @GeorgeBrian. Bye.